Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Hapa nipo katika msikiti wa Uhominyi uliopo Isimani, mkoa wa Iringa. Utaweza kuona hapa ni msikiti mzuri kwa kweli. Ehe, lakini una shida mbili tatu ambazo unaweza ukasaidia kama Muislamu kuweza kuzitatua. Hapa kwanza panahitajika pajengwe sehemu ya kutawadha, kulateni ijengwe hapa, lakini pia ijengwe sambamba na vyoo. Unaona kile kule ni choo ambacho kinatumika hiki hapo. Kinatumika upande wako hapo mbele wanaingia kina mama, na upande wa hapa pembeni hapo wanaingia wanaume. Sasa kinatakiwa kijengwe sehemu hii hapa ili kiwe na kulateni upande wa huku kama zilivyokaa bomba hizi unaziona. Bomba hii itakuwa kwa upande wa wanawake na hii kwa upande wa wanaume. Kama zitaongezeka nyingine haya. Lakini pia kuna eneo jingine lile pale pembeni. Wamekusudia baadaye huko kujenga nyumba ya mwalimu na vitu kama hivyo. Lakini mahitaji makubwa ya humu ndani ni kwamba hawana dari, rangi, spika za ndani. Lakini hivyo ni juhudi zao wenyewe hizi, kwa maana kwamba wamejenga kwa juhudi zao wenyewe msikiti. Wanahitaji kampani kidogo tu ambayo itawawezesha msikiti huu uweze kukamilika. Kwa hiyo nimekupostia hapa ili uweze kuona namna gani ambavyo wewe Muislamu na asiyekuwa Muislamu unaweza ukatoa juhudi gani kwa ajili ya kuweza kuchangia msikiti huu. Nimeanza hapa kwa sababu ni sehemu ya udhu, sehemu zote muhimu katika msikiti, kwa hiyo ndio maana nimeanzia sehemu hiyo. Ningeweza kuanza sehemu yoyote. Kwa hiyo mahitaji hasa ni kujengewa vyoo, wanaomba kampani hiyo, lakini pia kujenga sehemu ya kutawadhia, kulateni. Maji wanayo kama hivyo unavyoona, maji yapo tayari, umeme upo, yani vitu vidogo tu, rangi na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo kwa namna moja ama nyingine itakuwa vimekamilisha. Haya, hapo ndo kwa ndani panaonekana msikitini, nitakupeleka uweze kuona. Hapa ndo pembezoni. Kama nilivyosema msikiti ndo huu hapo. Haya, umeme huu hapo kama nilivyokuambia. Huu hapo TANESCO, umeme wa TANESCO area. Hiki kijiji kiko mbali kidogo na mji wa Iringa. Juhudi zimefanyika, hizi ni nguvu zao wenyewe, wamejichangisha, wamejenga msikiti mzuri kiasi hiki. Utaweza kuona pana umeme kama nilivyodokeza. Hebu tuingie kidogo nikuoneshe palivyo. Bismillahirrahmanirrahim. Huku ni kwa ndani. Haya, huu hapo. Tukianzia kwa huku, umeona nisema wana shida ya dari, kama utaweza uwasaidie. Chini mazulia ndio hivyo tena, haba ya kuungaunga. Alafu na hapa ni upande wa mbele kibla. Aha. Kibla ndo hapo. Hapa hakuna speaker nini, on speaker imepatikana na mashine yake. Bado maiki natarajia kununua siku mbili hizi. Wameshajichanga maiki, bado speakers ambazo huwa zinakaa juu pale. Ni msikiti mzuri kwa kweli, kwa maeneo ya vijijini ni msikiti mzuri sana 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 sana, yani haupitishi baridi wala nini. Madirisha yake ni ya vioo kama nilivyosema, wamepambana wenyewe. Hapo ndo kibla. Tukirudi upande wa huku ni mlango wa nje huo hapo. Msikiti una milango mitatu, kule kwa kina mama, huku kwa kina baba. Naam, eneo liko hivyo. Kwa hiyo popote ulipo ukiguswa Muislamu, hii banda imejengwa kwa ajili ya kuhifadhia tu vitu vyao kipindi hiki cha ujenzi. Kwa hiyo iko hivyo. Tafadhali nakufikisha hizi salamu ili useme, ili uone namna gani ambavyo hapa msikiti huu una mahitaji. Rangi wanahitaji pigwa lipo nzuri rangi. Msikiti unatakiwa upendeze. Spika za ndani pale nyuma nimekuonesha kulateni, hapa ni dari na taa nyingine, kwa sababu taa, japokuwa taa sio kitu kikubwa sana, lakini chochote utakachoweza kwa ajili ya kuweza kuchangia jambo hili. Hiyo hapa nimewasha taa ile pale, unaona.
Nimeizima. Na hii hapa itakuwa ya nje na kadhalika. Basi mimi nimekufikishia hizi salamu. Mwenyezi Mungu akikujalia basi uweze kuwachangia, na nikujulishe tu namba za kuweza kuwachangia. Nikutajie namba za kuweza kuwachangia ili uweze kuwafanikisha haya ambayo tumeyazungumza ni 0753 089474. Narudia namba hii ni 0753 089474. Hilo jina litatokea Mubarak. Kwa hiyo utaweza kuwasiliana nao hivyo, au utaweza kuwasiliana nami mtoa salamu kupitia namba 0715 439740, 0715 1 0715 439740. Mimi ni Shabani Mwinyikayoka, lakini namba zote utaweza kutumia na zitaweza kufikisha mchango wako inshallah, kwa uwezo wa Allah. Nyumba ya Allah ikijengwa, basi wewe utapata fungu lako. Eneo ni msikiti, upo eneo la kijiji kinaitwa Uhominyi ambacho kipo katika wilaya ya Iringa vijijini, mkoa wa Iringa, na ni takriban kilomita 3 kutoka barabara kuu ya Iringa Dodoma. Kwa hiyo popote pale ulipo ndugu yangu, changia ujenzi wa msikiti huu, mambo yaweze kukaa vizuri. Kumalizia maanake ni umeshakamilika, kumalizia vitu vidogo, baadaye mambo ya offense na nini yatafuata, lakini ya kwanza hayo ambayo nimekudokeza. Wabillahi taufik.